Asubuhi, happy new month, heri ya kuona mwezi mpya ambao ni Novemba 1, 2019. Nikukaribisha katika usomaji na uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Ijumaa, tunajiandaa kwenda kwenye weekend nzuri. Mimi naamini kabisa kwa sababu mwisho wa siku wakazi wa Mtwara tunakuja Mtwara kwa ajili ya kuwapa burudani ya Tigo Fiesta 2019 ambao tunasema levels size yako tuna vibe. But anyways, karibu katika magazeti na leo kama kawaida na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Mwananchi Tanzania na gazeti la Uhuru Kweli Daima na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwa kuanza kabisa habari za taifa na kimataifa, naanza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na habari kubwa kupitia gazeti hili leo tarehe 1, unaona kama ilivyo hapo, na habari inasema Mo asimulia watekaji walivyotaka kumuua, eleza namna alivyoishi kwa mateso bila ya kula siku 9. Ni habari ya kusikitisha, unajipatia katika ukurasa wa 4. Na mimi nina shauku ya kujua ni wakina nani waliomteka, kwa sababu siku zote tumeona kesi za utekaji ni nyingi, lakini mwisho wa siku hawajawahi kutuambia kwamba nani kafanya hivi, tukio hivi. Tunaishaga tu kuona kwamba watu watekaji wametekwa, alafu nothing behind. But anyways, habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari nyingine inasema Ndugai azindua Bunge Live Kenya. Ni habari ambayo unajipatia katika ukurasa wa 5. Na ni habari ambayo jana niliona watu wengi wameizungumza kwenye hali fulani fulani hivi kwenye upande wa Twitter, Instagram, wasema bunge Kenya live, lakini kwa Tanzania no more. But anyways, habari unajisomea katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti la Mtanzania. Kuna habari ya kusikitisha na ya kufurahisha ambayo iko kwenye upande wa ndani ambayo inasema ndoa yavunjika dakika 3 baada ya harusi. Natamani kujua sababu. Nitaenda kuisoma baada ya gazeti hili kwa kina. Habari unajipatia katika ukurasa wa 12 kujua kwa nini baada ya dakika 3 ndoa yavunjika. Na habari nyingine inasema asasi ya Haki Yangu Tanzania yazindua elimu ya mpiga kura. Ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti hili la Mtanzania. Tunaenda kusoma gazeti la Mwananchi Tanzania, na kama unavyoona habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti hili, na habari kubwa ni kuhusiana na chanzo kasoro uchaguzi wa serikali za mitaa hadharani. Kuna nukuu mbalimbali ya viongozi ambao akiwemo na John Mrema Chadema, Kharif Suleiman Khalif wa CUF, na habari hiyo inasomea katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema machinjio ya Msalato yafungwa kwa uchafu. Ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 3. Kwa ufupi tunaona machinjio maarufu ya Msalato jijini hapa Dodoma yamefungwa kutokana na uchafu, huku agizo likitolewa na kufanyika ukaguzi wa machinjio yote nchini. Ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 3. Tunaelekea kwenye upande wa biashara, tunaona msimu mpya wa korosho wazinduliwa, bei ikishuka. Ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 3. Huku kupitia leo ni Ijumaa, katika gazeti la Mwananchi Tanzania yanatokaga mawaidha ya Kiislamu ambayo tunaona leo inasema Uislamu wa mtu ni tabia yake njema. Ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 9. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru ukweli daima. Huu ndio muonekano wake kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Na habari kubwa bwana kuhusiana na uchaguzi, watendaji kata watakiwa kutomwangusha rais. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema AG achukizwa kesi za kisanii kuiliza nchi. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3, ambapo atoa agizo zito kwa wanasheria wa taasisi zote wa umma kuacha mara moja kufungua kesi kiholela. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3. Ni habari ambayo inaweza kunifanya na mimi nianze kufikiria habari ya Idris Sultan. Watu wengi wameweza kuongea maneno mengi, si kwa ubaya, lakini watu wameweza kuongea maneno mengi, kwa nini Idris, kwa nini hivi, mkuu wa mkoa imekuwaje, kwa sababu gani, kwa sababu zipi, kwa nini? Lakini kwa mtazamo wake yeye ameona ni kosa, lakini kwa Watanzania wanaona si kosa. Nadhani kuna mambo mengi ya msingi ya kuwafuatilia mbali na picha ya Idris aloweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti hili la Uhuru kweli daima. Tuelekea kwenye habari ambayo inasema Jafo atafuta mwarobaini wa mabasi ya mwendokasi. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Lakini mazito yaibuka mbwa mauaji ya kiongozi wa IS. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa Wa 14, huku mfanyabiashara Shamte kizimbani kwa tuhuma za utakatishaji fedha. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3. Nadhani hizo ndo kesi ambazo tunatakiwa tupelekane mahakamani. But anyways, tuelekee kwenye habari nyingine kupitia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa kupitia gazeti hili ni madudu mapya yaibuka serikali za mitaa, mpiga picha mkuu apigwa zengo figisu kila kona. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 5. Lakini jela maisha kwa kubaka kumtia mimba bintie. Habari hiyo isomea katika ukurasa wa 3. Unambakaje binti yako? Una mpaka mimba yani, astaghfirullah. Habari hiyo nisomea katika ukurasa wa 3, ni habari ya kusikitisha, lakini itabidi tu tuisome. Tuende kwa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na huu ndio muonekano wa gazeti hili leo, Novemba 1, kama unavyoona muonekano wake, habari za kitaifa na kimataifa. Na habari kubwa kupitia gazeti hili ni mwenyekiti TPSF wenzake waburuzwa mahakamani katika sakata la kampuni ya Katani Limited, washtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi, wanyimwa dhamana, warudishwa rumande. Ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili. Lakini kwenye upande wa madiwani Kilindi wakuna vichwa mitihani form 4, ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili. Kwenye upande wa dawa ya migogoro ya biashara ya Nokia, ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 4. Tuelekea kwa Mpina aimarisha utoaji huduma za mifugo nchini, ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 3. Lakini tuelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema msemaji wa serikali mabosi PSSSF watuliza walimu, ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 4. Lakini waziri Biteko STAMICO inaonyesha njia tunataraji neema kubwa serikalini, ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 5. Lakini habari kuhusiana na CRDB yapaa kwa mafanikio, yapata faida bilioni 92, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 11. Lakini hospitali ya Benjamin Mkapa yaondoa jiwe linalonasa kwenye pua ya mtoto miaka 9, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 5. DC Mtatiro acharaza viboko wanafunzi wa Toro, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 5. Na ndio hiyo inatukamilisha kwenye upande wa gazeti la Majira. Tunaenda kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ndio muonekano wake leo kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Na habari kubwa ni kuhusiana na madai ya rushwa ya tua TAKUKURU, viongozi kata watuhumiwa kupokea mlungula kupitisha wagombea raia wa kigeni 55 wanaswa wakijiandikisha. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari inasema mnada wabunge wafungwa kwa uchafu, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Lakini habari ambayo tuliona jana leo ipo katika mwendelezo wake ni ya kusikitisha, kijana aliyefungwa minyororo miezi 2 afunguliwa na kuogeshwa, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 3. Tumekamilisha habari za kitaifa na kimataifa, tuelekee upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani, na tunaanza gazeti la Mtanzania na habari kubwa kupitia gazeti hili ni rekodi ya Gaborone yaipa ujasiri Yanga, na habari hiyo inasomea katika ukurasa wa 23 kupitia gazeti hili. Lakini habari kuhusiana na Simba ya tua da hasira zao zote kwa Mbeya City ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 23 pia. Baada ya kuona Simba wamefungwa jana, nilikuwa na mwaka jana ambaye alikuwa ni cameraman wetu, lakini leo Dalidali ambaye ni mwana Yanga akaamua kuvaa jezi yake ya Yanga. Ni vibweka vya wanahabari wetu wa mjengoni. But anyways, habari hiyo nisome katika ukurasa wa 23 kupitia gazeti hili. Kimataifa tunaona pete ya ndoa Nicki Minaj usipime, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 21 kupitia gazeti hili la Mtanzania. Tunaenda kusoma gazeti la Mwananchi na habari kubwa kuhusiana na ligi kuu, kocha Mwadui atoboa siri. Kujua ni siri gani? Nunua gazeti lako kujipatia habari hiyo kwa kina. Lakini 4, idadi ya mabao aliyofunga mechi Mwadui, 11 pointi za Mwadui, ni habari ambayo nilipatia katika ukurasa wa 32. Lakini kwa habari picha nasoma kwa faida ya wana Yanga. Tunaona wachezaji wa Yanga wakiwa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere muda mfupi kabla ya kuondoka kwenda Misri kucheza mchezo wa marudiano kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids.
Ni habari ambayo isomea pia katika ukurasa wa 32. Lakini Aussems afunguka kipigo Simba, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 32 pia. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ni kuhusiana na Tishishimbi, wamejipanga vyema baada ya kugundua kasoro katika mchezo wa kwanza, ambapo kisa Pyramids FC mastaa Yanga kuogelea mamilioni, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Lakini Khadija Kopa awafunda mastaa, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Aussems afunguka kipigo dhidi ya Mwadui, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Lakini Verratti ajipiga kitanzi PSG, ni habari za kitaifa unapitia katika ukurasa wa 22. Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima kwenye upande wa michezo na burudani leo Ijumaa, Yanga ya paa Misri kiroho safi, Mbwana Samatta amaliza gundu Genk, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Kutoka gazeti la Majira, habari kubwa ni kuhusiana na Yanga wawafuata Waarabu, Zahera atamba, wachezaji wala wayaamini wacheza kufa au kupona, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23 pia. Simba yarejea da kuiwinda Mbeya City, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23 pia. Tunaenda kukamilisha magazeti kwenye upande wa michezo na burudani, lakini magazeti kwa ujumla kutoka habari za kitaifa na kimataifa. Tunaenda kumalizia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa ni sababu Mwadui kuitoboa Simba, Ilunga atajwa kuwabeba wachimba madini hao. Na habari waisomea katika ukurasa wa 30 kupitia gazeti hili. Lakini Zahera pata kuishika Pyramids ni hapa, na habari waisomea katika ukurasa wa 40. Na kimataifa tunaona Emily sasa avulia kofia kiwango Ozil, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 30. Asante sana kwa walioungana nami kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa. Asante sana na wale subscribe account yetu ya YouTube ambao ni CloudsMedia. Asante sana kwa wewe ambao ulioshiriki leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio kwa kusomea magazeti haya, lakini nyuma ya kamera ni ndugu yangu Dali Dali. Tukutane tena wiki ijayo, lakini nikukumbushe kesho tutakuwa live kabisa kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa vibe kama lote, kwenye upande wa burudani unasema ya vibe kama lote, size yako levels baby, ambapo tutakuwa pale Mtwara. Mimi nikutakia tu weekend njema, bye bye.